Kuwataja washindi, kitu kimoja kingine ambacho ningetaka kukisisitiza, kama mlivyoelezwa hapa, majina yalipokuwa yanatajwa, tunaona kwamba wengi katika walioshiriki ni kutoka Tanzania, na karibu kila mwaka tumekuwa tukijaribu kuhimiza kwamba watu kutoka sehemu mbalimbali, si za Afrika Mashariki peke yake, bali Afrika nzima. Maka hii ndio tuzo peke yake ambayo ni ya kimataifa, tuzo ya Kiswahili ya kimataifa. Kuna tuzo nyingine tatu za Kiswahili. Moja ni hapa ikiitwa zamani kuitwa Jomo Kenyatta Literature Prize, lakini hii ni kwa Wakenya tu peke yake. Alafu Tanzania kuna tuzo ya Kiswahili ambayo inaitwa Ibrahim Hussein, tuzo ya Kiswahili ya Ibrahim Hussein. Hiyo pia ni kwa Watanzania tu, mtu asiyekuwa Mtanzania hawezi kushiriki. Alafu kuna tuzo nyingine ya Meya wa Dar es Salaam pia ambayo ni kuhusu mashairi ya Kiswahili, pia ni kwa Watanzania tu peke yake. Hii tuzo ya Kiswahili ya Mabati Cornell ndio tuzo peke yake ya Kiswahili ambayo ni ya kimataifa. Hatujali mtu anatoka wapi, almuradi awe anaandika kwa Kiswahili, kwetu sisi hilo linatosha. Kwa hivyo tuwahimiza sana watu kutoka nchi nyingine za Afrika washiriki, haswa Kenya. Na sijui kwa nini Kenya wamekuwa waogaoga sana kushiriki katika tuzo hii. Na hali ukiangalia hivi sasa kwa hakika, maana zamani ilikuwa Tanzania iko mbele kwa upande wa Kiswahili karibu kwa kila kitu, mpaka kwa mambo ya vitabu vilivyokuwa vikichapishwa vilikuwa ni vingi zaidi Tanzania. Lakini sasa vitabu vingi zaidi vya Kiswahili vinachapishwa Kenya kuliko Tanzania. Sasa unashangaa kwa nini ikawa Wakenya wanaogopa kushiriki katika mashindano hayo. Pili, watu wengine ambao tuwahimiza sana wawe wakishiriki ni wanawake. Mpaka hivi sasa tangu tuzo hii ilipoanza tumepata washindi wawili tu wanawake. Katika tuzo ya kwanza kabisa, mshindi wa kwanza upande wa riwaya alikuwa ni mwanamke Bi Anna Manyanza. Na mwaka jana mshindi wa kwanza pia kwa upande wa riwaya alikuwa ni Zainab Alwi Baharun kutoka Zanzibar. Lakini wengine wote ni wanaume. Na tunajua kwamba wanawake ndio waandishi wazuri zaidi. Ukija katika mambo ya lugha, kwa kila lugha yoyote, wanawake ndio wahifadhi wakubwa wa lugha. Maana hata sisi wenyewe sote tumejifunza lugha zetu kutoka kwa mama zetu, ndio walimu wetu wa kwanza wa lugha zetu, na wao ndio mabingwa katika lugha yote. Mabingwa wa lugha yote ni wanawake, Na wao ndio wanaojua kuitumia vizuri. Kwa hivyo tuna hakika kwamba lao wanawake zaidi watajitokeza, nina hakika kabisa wanaume huenda wakawekwa kando kidogo. Kwa hivyo nawahimiza sana wanawake, tafadhalini mshiriki katika mashindano haya, msiogope. Sasa katika orodha ile iliyotajwa.